Punguza kuweka hela yako kwenye mfuko mmoja. Sijui unanielewa. Hii ni MtoaRohoBrand, tupo kwa ajili ya kukuza na kuendeleza fikra chanya zinazokuja katika ulimwengu wa mapambano ya kimaisha. Watu wengi wanapambana kutafuta namna ya kupata utajiri, lakini hawajui kabisa njia za kupata utajiri, au wanazijua hizo njia za kupata utajiri. Practical issue inakuwa ngumu. Kwa nini? Kuwa nami mpaka mwisho, alafu utaniambia mwishoni nini ambacho umejifunza tofauti kutoka kwangu, nini ambacho nimejitofautisha kutoka kwangu na kwa hao wengine wanaokupa hizo njia. Kitu kimoja tu ambacho waga hawakupatii, dini la muhimu, dini lenye faraja, dini lililo kubwa kuliko lote, ambalo linafaa liingie akilini mwako, lifanye kazi ya kufungua njia zote ambazo wewe unazitumiaga kuyaendea mafanikio. Na dini hilo litakuwa namba 2 tu. Lakini kitu cha kwanza unachotakiwa kujua, safari ya mafanikio inaanza na mimi naweza, mimi naweza. Hivi kwa mfano, wewe ukitaka leo uwe wewe tajiri, Bakhresa atachukua nafasi gani? Mo Dewji atachukua nafasi gani? Wakina Bill Gates, Elon Musk watachukua nafasi gani? Sasa wewe una miaka 25, 23, 30, 40, unataka kukua viral. Hebu fuatilia kwanza historia ya watu hao wamepita wapi. Alafu ukifuatilia vizuri, ukonsida mafanikio yao wameanzia wapi kuyapatia wapi na ni kwa muda gani. Guys, mafanikio hayaji kirahisi kama unavyofikiria. Hayaji kirahisi. Ni mambo mawili. Ukikuta kijana kama mimi au wewe umefanikiwa, ni mambo hayo mawili. Moja, umelisi mali kutoka kwa baba yako, yani mali nyingi, baba yako ndo kabusti ule utajiri wako, hiyo moja. Cha pili, umepata connection muhimu ya udhamini muhimu ambayo imekubusti ikakuinua ikakukatanisha na watu fulani, ndipo ukapata njia pekee ya kufanikiwa. Unless otherwise, kwa kupambana kitaa kama sisi tunavyopambana kitaa, tunatoka hapa tuko pale, hapa tuko pale, tumeanza biashara hii imefeli, tumeinua hii, hii imefeli, tumeinua hii, hii imefeli, tumeinua hii, hii. I said, sikukatishi tamaa, ila inahitaji nidhamu ya kipekee na mchakato, na peke yako hauwezi, hauwezi. Inabidi kwanza uwe na watu. Sijasema uwe na followers, uwe na watu. Watu kama wapi? Unaweza ukakaa hapa, wewe ni rafiki yake na polisi, wewe ni rafiki yake na dokta, wewe ni rafiki yake na nesi, wewe ni rafiki yake na injinia. Hawa watu ukijua namna ya kutembea nao kimafanikio, ukijua namna ya kutembea nao, guys, wewe umetoboa, umetoboa, umetoboa. Lakini ukijifanya wewe unaweza binafsi binafsi kwamba nataka niende peke yangu, hata hao wateja unaowatafuta hao ndio miongoni mwa hao hao watu ambao ingebidi uwe nao, lakini wewe unawachukulia kama wateja wako wakupita, wakupita, wakupita. Jenga urafiki, acha ubinafsi. Pointi ya kwanza, acha ubinafsi, utakufa.